Action.
Mwanangu, kumbe waja katika mazingira haya bana.
Da, si unajua siku moja moja lazima je kula upepo nini.
Mm. Mm.
Ah, ndio
Mm. Sasa Ken, wajua ni rafiki yangu wa dhati sana. Sasa nikikuona katika hali tofauti ambayo sielewelewi, wajua huwa nakushangaa sana.
kweli kabisa ndugu yangu. Unajua nini ndugu yangu?
Mm.
Unajua hii huzuni yote inaletwa na Beti rafiki.
Beti. Ana nini Beti?
Eh. Yaani wewe acha tu rafiki yangu.
Mm. Mimi nilidhani Beti ni kipenzi chako cha dhati, lakini sijui kwa nini yakufanyia hivyo.
Licha ya hivyo Beti hataki kushika simu zangu wala hataki kabisa kuniona.
Mhm. Aya. Sasa mbona kufanyia hivyo lakini? Mm?
Da.
Mbona kufanyia hivyo?
Unajua nini rafiki yangu?
Mm.
Kiukweli bwana, ngoja nikwambie wewe rafiki yangu, nasema nikufiche itakuwa sio poa.
Mm. Ndio.
Umeona bwana tu nikwambie bwana, yule demu nilimkosea unajua.
Mm. Okay.
Alinifumania rafiki yangu na Rozi, yule Rozi yule demu fulani hivi yule.
Okay. Oh, yule anaishi pale.
Si ndio rafiki yangu?
Okay, eh.
Yaani si shetani gani rafiki yangu limeniingia.
Sasa kwa nini siku hizi wachemsha lakini? Wajua wewe ndio ulichemsha si yeye. Unaona?
Mwanangu unajua bado yaani hiyo ndo nimefanya makosa.
Mm. Sasa wacha mimi nikuambie kitu kimoja. Wajua katika maisha binadamu lazima awe anakosea yani.
Yes.
Hata katika mahusiano pia. Unaona?
Yeah.
Kwa hiyo wewe tuseme umepata changamoto moja hapo, sawa? Kwa hiyo kitu cha kufanya wewe sasa, wewe ni uende kwa kina Rose tu. Nani kwa Sophie, sorry, umwambie kwa umemkosea hivi na hivi, then so unajua Sophie ni rafiki yake nani? Betty. Sasa Sophie akimwelezea Betty, nadhani mambo yote yatakuwa shwari.
Mm. Mm. Hapa cha msingi.
Mm.
Sawa, idea yako sio mbaya, ni nzuri. Lakini hapa nataka niende kwa Desmond.
Mhm.
Kuna best yangu fulani hivi anaitwa Desmond.
Oh, Desmond.
Afu
Yule ana kama na mahusiano na Sophie ama
ana demu wake sasa, ana mkewe, yani mkewe alomuoa.
okay.
Ndio wako mabest kishenzi, yani wafu wanakaa nyumba mtaa mmoja, yani sasa ninajua nikimpigia huyo nikiongea naye nadhani suluhisho langu litakuwa limeishia hapo.
Oh. Eh. Eh. Basi wewe fanya hivyo, lakini wewe si wajua leo kuna party leo.
Mm. Ah?
Dakofi pale. Wajua kujichanganya changanya nini, at least pia nayo mawazo yaende.
Au sio mwanangu? Da, mwanangu na huzuni hii niende pale kwenye party sinajikuta na nalala pale nalala hivi.
Ah, usijali, Yesu wajua tutakuwa sote wewe.
Kidogo
Gumzo gumzo nini vinywaji pia.
angekuwa mpenzi uko karibu hapa kidogo ingekuwa la burudani.
Wewe usijali. Wewe mambo yote yataisha. Wewe just relax, sawa?
Ngoja
Mm. Ujirefresh alafu mambo yatakuwa tu shwari.
yeah.
Mm. Sawa basi wewe baadaye kitu kama saa tatu tatu alafu
Haina noma bwana. Mimi niko napiga punga upepo nini afu nitakuvutia kama nitakuja ama vipi.
ah, sasa.
Lakini nataka nisuluhishe kwanza mambo ili niyamalize rafiki yangu maana da.
Mm.
Kwanza kabisa jana yani usingizi sikupata kabisa.
Wenyewe mawazo.
Kabisa yani.
Usijali. Hiyo ni kitu huwa yatokea hiyo katika mahusiano, hiyo lazima hiyo.
Da, nimekoma sirudi tena.
Mm. Ai, alafu wewe mchezo wako wewe.
Kweli.
Wewe na kaplaya mbaya.
Hamna lolote rafiki yangu.
Hmm? Yaani Beti huku Rose sijui huku nani wote wafinyika.
Hamna lolote mwanangu si. Yaani mpaka sasa hivi najiuliza si shetani gani yani alinikamata yani sielewi yani kabisa yani.
Mm. Wewe usijali. Wewe nenda ukamwambia Sophie alafu Sophie ataenda nani tu, wewe usijali.
Basi poa, haina noma.
Ah, poa.
Poa, one love mwanangu.
Sasa.
Poa.